Mchungaji, hawa ndio watoto wangu niliokuambia.
Hebu tuombe.
Ngoja tuone kama mtafanikiwa.
A few moments later.
Samahani, hakuna chochote ninachoweza kufanya. Tatizo lao halihitaji maombi kupona, linahitaji madaktari. Maombi ni kwa ajili ya kuwafanyia wepesi tu.
Mungu wangu, saidia watoto wangu. Hii imezidi sana. Wameteseka kwa muda mrefu sana. Halo, yewe ndiye daktari wa mapacha walioungana?
Ndiyo, mimi nayezungumza, naweza kukusaidiaje?
Tuna wasiwasi na tunahitaji ushauri.
Sawa, niambie zaidi kuhusu tatizo.
Tunataka kujua upasuaji utafanikiwa. Kwa upande wetu, kiwango cha mafanikio ni kikubwa au kidogo. Na pia tunataka kujua kama kuna hatari pia.
Hatari gani?
Tunamaanisha kwamba tukifanya upasuaji wa kutenganisha mna uhakika tutapona.
Uhakika wa kupona upo kwa sababu sisi ni mabingwa wa hizo kazi.
Asante dokta, tumepata matumaini. Na hiyo hospitali yenu inapatikana wapi?
Hospitali yetu ipo India.
Nataka kupanga appointment kwa ajili ya upasuaji wa kutenganisha mapacha walioungana. Safari yetu ya India inaanza sasa. Mama, ni sisi. Tupo kwenye ndege kuelekea India. Ina maana upo serious kweli? Kwa nini tusibaki hivi hivi? Sisi ni matajiri, tunaweza kumudu chochote tunachotaka duniani. Ni kitu gani kingine unahitaji? Nataka maisha ya kawaida. Pia niwe na familia yangu mwenyewe. Bado tunaweza kuolewa hivi hivi na kuwa na familia yetu, kwa sababu tunaweza kupata chochote kwa pesa. Tafadhali usifanye hivi. Wow, tumefika India, inaonekana ya kushangaza. Wow, India ni nzuri sana. Tutapata wapi teksi sasa? Twende upande wa pili tukaangalie. Hebu tupande taksi hii kwenda hotelini. Dereva, tafadhali weka mizigo yetu ndani.
Ndio mama, mara moja. Hii hapa funguo ya chumba namba 700.
Asante. Twende. Wow, chumba kizuri sana. Nimepamisi nyumbani, sijui nimekuja kufanya nini huku.
Siku inayofuata, hospitalini.
Mwisho umefanya kile kitu kilichokuwa kichwani mwako. Unajua wewe ni mkaidi sana. Nimekusihi sana lakini umekataa. Sawa, tumefika. Labda kichwa chako ndicho kitaondolewa mwishowe.
Kama nilivyokuwa nasema, tunaweza kuwatenganisha na kufanya upasuaji wa plastiki ili kurekebisha sehemu za mwili zitakazokosekana.
Mungu wangu, tatizo gani? Sijali tatizo lolote, tafadhali anzeni upasuaji haraka. Una maana gani hujali? Tafadhali daktari sema.
Sawa, ngoja nieleze. Mmoja wenu atalazimika kuishi bila mfuko wa uzazi.
Jesus! Hilo si tatizo. Dada yangu akae bila mfuko wa uzazi kwa sababu yeye kautumia sana mwili.
Uamuzi huwa si wenu wawili kufanya. Madaktari wetu wa upasuaji ndio wataamua wakati wa operation.
Dada, si muda mrefu upasuaji utaanza. Nina hofu. Mimi pia, lakini sisi ni wenye nguvu tukiwa pamoja. Habari za asubuhi, mko tayari kwa upasuaji wenu? Ndio nurse, lakini tunaogopa kidogo. Ni kawaida, nipo hapa kuandaa. Hii itawasaidia kulala kabla ya upasuaji. Kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, hakikisha umetufollow na kulike video hii, share na ukomenti next.